Hehe. Kila moyo unapodunda unadunda kwenye viwanja. Nikukumbushe tu, weka pause, kunywa maji, alafu kumbuka hii haina kipengele, labda uje nacho wewe bosi. Kumbuka kushare, kusubscribe, kulike na kucomment. Ukimaliza hapo sasa, kumbatia kodi ya frequency. Ukumbukwe ni channel namba 1 kwa ubora wa habari za michezo, kujua tetesi za usajili, mahojiano mbalimbali ya wachezaji.
E bwana, leo hapa utamsikiliza kocha namna ambavyo amemsifia sana Djigui Diarra. Huyu ni kocha wa Zamalek ambaye ameshawahi kuja kucheza hapa Tanzania katika michuano ya ligi ya mabingwa. Kwa hiyo amefanya kuzungumza na kusema ukweli kuhusiana na kiwango cha Djigui Diarra. Of course maneno yake yatakufurahisha na utasikiliza kile ambacho alikizungumza. Bila shaka hii inamaanisha kwamba soka la Afrika linakuwa, lakini pia linatazamwa zaidi kwa namna ambavyo kocha anazungumza. Hii inadhihirisha kwamba anafanya vizuri, lakini pia ni miongoni mwa watu ambao wanatazamwa zaidi na wanaonesha kile ambacho anakifanya kila siku kwamba kiko vizuri na kinaonesha kwamba wanafanya vitu vyenye ubora wa hali ya juu mno. Hicho ndicho ambacho kinavutia zaidi wa hata watazamaji na wasikilizaji pia kwamba Djigui Diarra amevuka mipaka, yani yupo viral kinoma, yani kiufupi yupo katika level ambazo ni kubwa zaidi. Hilo limenivutia hata mimi. Hapo utamsikia katika maswali ambayo ameajibu kuelezea kuhusiana na wachezaji wa Young Africans, kuhusiana na performance ya Young Africans hasa kupitia dabi, lakini pia akimgusia zaidi Djigui Diarra kwa sababu Djigui Diarra anataka ukanda wa Afrika Magharibi ambapo huko wanapatikana watu kutoka Mali, watu kutoka Senegali, watu kutoka Ivory Coast. Kwa hiyo wapo karibu sana na falme za Kiarabu, kwa hiyo wanafahamiana kwa uzuri zaidi. So moja kati ya vitu ambavyo vimenifanya nimsikilize vizuri ukocha ni kuhusiana na kiwango cha Djigui Diarra. Anasema kwamba katika mchezo ambao walicheza Simba na Yanga juzi ni kwamba ni kweli Young Africans alizidiwa kwenye total dominance, yani kwenye umiliki, kwenye kushambulia na vitu kadha wa kadha, yani kila kitu Young Africans alizidiwa, lakini kuna kitu ambacho kilikuwa hakimpi mashaka ni uwepo wa Djigui Diarra golini, kwani Diarra alionyesha ni kwa namna gani yeye ni expensive goalkeeper katika milingoti na namna ambayo alikuwa bora kwenye udakaji. Kuna kitu ambacho alikionyesha kilikuwa tofauti, hata AFCON aliwahi kukionyesha. Kama utakumbuka mechi inapigwa Morocco dhidi ya Mali, kuna saves alizitoa kama nne hivi mpaka Kylian Mbappe akauliza kwamba is this keeper of Africa? Umeona? Kwa hiyo kuna kitu ambacho Djigui Diarra anacho na hiki kinaendelea kuwavutia watu wengi sana kwenye performance zake. So mi naamini kwamba Djigui Diarra ni bora zaidi, lakini pia ana kiwango kizuri hasa kwenye uchezaji na anaweza kusaidia katika maendeleo ya mpira hapa katika Young Africans. Yani kiufupi ni kwamba Young Africans wanaye kipa wa uhakika, sio kugusagusa wala nini. Imagine kwamba Simba angekuwa anafikika kama ambavyo Young Africans alikuwa anafikika juzi ile, wewe unafikiri nini ambacho kingeenda kutokea? Kwamba yani Young Africans angekuwa na yeye anapeleka mashambulizi na yale mashambulizi kule yanafikika. Mi nadhani kulikuwa na maafa kwa sababu Young Africans wakija mara ya kwanza, mara ya pili, sidhani kama wanaweza wakakukosa. Ni swala ambalo haliwezekani. Young Africans kuja mara moja mara mbili kukukosa sio kweli. Kwa hiyo Djigui Diarra ana utashi kwanza namna ambavyo anadaka, lakini pia ni kitu ambacho anakipenda, yani kudaka ni taaluma ambayo kwake ipo moyoni na anaipenda kuifanya, yani kuitenda na kuifanyia kazi. Ndio maana amekuwa ni mtu bora sana, lakini pia amekuwa ni mtu makini anapoifanya hiyo kazi. Mi nadhani ni wakati ambao Afrika au Tanzania kujivunia kuwa na kipa ambaye atakuwa analiwakilisha vyema, yani anawakilisha vyema safu ya ulinzi au anawakilisha vyema taifa kwa kuipa sifa ambayo ipo. Unajua ni muda mrefu sana kuweza kuona kwamba Afrika kuwa na golikipa mkali kama Djigui Diarra. Of course hii ni kama ndoto ya Linacha kuwa na kipa ambaye ana uwezo wa kudaka kama Djigui Diarra. Kwa hiyo kama timu inakuwa haishindi basi isifungwe, ndicho ambacho anakitafsiri Djigui Diarra kwamba ni kweli kipa hatuna, lakini ni kwamba kufunga hatufungi, lakini kufungwa pia hatufungwi, ndicho ambacho Young Africans walikionyesha. Ni kitu kikubwa sana ambacho mi nadhani kinaashiria kwamba ni ukubwa zaidi hata kwenye kikosi cha Young Africans wanacho. Kwa hiyo Young Africans ukisikia ni timu kubwa, andika tu kwamba ni elewa kwamba ni timu kubwa ambao haina vipengele wala makando kando, kwa namna ambavyo inajizatiti kwa kufanya mambo
Tunawawezesha.